بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها، وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز علىها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yani tuendelee au tutawakafu? Darasa ya juzi tulitawakaf katika maana ya la ilaha illa Allah. Leo tunaingia katika shuruti za la ilaha illa Allah, ili mtu shahada yake ikubalike, ile shahada unayotamka ili ikubalike, lazima hizi shuruti ziwepo. Kama vile mtu akitaka kuswali lazima kwanza atie nini? Udhu. Udhu ni shuruti za swala, kwa maana mtu kama hatotia udhu swala yake si sahihi. Umeelewana? Kama mtu atakuja tu msikitini bila ya kutia udhu hana swala. Kwa nini? Kwa sababu zile shuruti hajazitekeleza. Qala almuallif rahimahullah, wa amma shurutu la ilaha illa Allah, ama zile shuruti za la ilaha illa Allah, fahiya, nazo sharti ya kwanza alilmu, ni mtu kuwa na elimu, kuwa na ilmu. Tena si elimu tu, asema alilmu almunafi liljahli, elimu inayokanusha, almunafi inayokanusha liljahli, ujinga. Kinyume cha ujinga ni elimu, na kinyume cha elimu ni ujinga. Kwa hiyo mtu awe na ilmu na kile anachotamka, isiwe anatamka kibubusa, awe anatamka kwa ilmu. Manake awe na ilmu na lile neno kalimatu tauhid. Sharti ya pili, waliyaqinu almunafi lishakki, waliyaqini, lakini pia awe na yaqini, awe na yaqini almunafi inayokanusha lishaki, shaka, yani awe na uhakika na yakini kabisa na hiki anachokitamka kwamba ni kweli kabisa. Kule kwenye tasawuf ni kuwa yakini ni daraja ambayo akifikia wali hana haja ya kuswali wala hana haja ya kufunga, yani yeye yupo tu, sheria za Kiislamu hazimhusu tena. Hiyo ni daraja katika usufi. Kule kwenye maulidi kwa maghurafi wale kuna daraja inaitwa al-yaqinu. Yani hiyo ukifikia daraja hiyo, kwa sababu ule usufi unaanza, unakuwa raia wa kawaida, unapanda panda, unakuwa muridi, unakwenda kwenda, unakuwa darwishi, unakwenda kwenda mpaka unakuwa walii. Sasa ukifika kwenye walii huko sasa, wewe hata swala sio wajibu. Zamani, kwa sasa sioni, la zamani ilikuwa hivyo. Kuna baadhi ya mashehe ilikuwa wao hawaswali, yani utamkuta yeye muda wa swala amekaa kwenye kiti chake na tasbihi yake. Hey, shekhe, mbona uswali? Yule walii bwana ule. Na kama akiamua kuswali aswali hapa, na swali Madina. Hizo ni itikadi ambazo zilikuwepo. Dalili wanasema Allah anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka itakapokujia yaqini.
Hii hata ni harfu ghaya, manake kikomo cha mimi kufanya ibada ni pale yakini itakaponijia. Kwa kwamba mimi yakini ishanifikia, kwa hiyo sina haja tena nini ya kuswali. Hao wanaitwa mawalii. Kwa hiyo ni cheo hicho katika vyeo vya tasawuf. Sina yazungumza hivi hivi, kwenye vitabu yapo, katika vitabu vinavyoeleza ilmu tasawuf. Kwa hiyo Shekhe atuambia mtu awe na yakini inayokanusha shaka. Wal ikhlasu nye wal ikhlasu, lakini pia awe na ikhlasu almunafi lishirki, ikhlasi ambayo inakanusha shirki. Yani wakati ili neno unalitamka liwe ni kwa ikhlas lillahi, iwe ni lillahi, kwa sababu kinyume cha ikhlasi ni nini? Kwa hiyo usipolitamka kwa ikhlasi, maana yake unafanya shirki. Inaweza kuwa unafanya kwa ajili ya watu wakuone, ni shirki hiyo. Kwa hiyo mtu atamke hili neno kwa nini? Kwa ikhlas. Wasidqu, lakini pia awe na ukweli. Almunafi, unaokanusha, lilkadhibi, uongo. Kinyume cha ukweli ni nini? Ni uongo. Kwa hiyo uwe mkweli katika kile unachokitamka. Kuna watu jamani, wanaweza wakatamka shahada lakini si kweli, na hasa mtu akitaka kwenda kuoa. Inawezekana wewe unakwenda kuoa pahala, alafu mwanamke akasema mimi niko tayari kusilimu, akasilimu, lakini siku ukimwacha anarudi kwenye nini? Kwenye ile dini yake. Maanake huyu hakutamka kwa ukweli, huyu si mkweli. Kama angeachwa, maanake angeendelea na nini? Na ndoa yake au na Uislamu wake. Kwa hiyo Shekhe asema wasidqu, na ukweli, almunafi, unaokanusha, lilkadhibi, uongo. Walmahabbatu, lakini katika shuruti za la ilaha illa Allah ni kuwa na mapenzi almunafia, yanayokanusha, lilbughdhi, kulichukia lile neno. Yani ulipende tamko la kalimatu tauhid, lazima ile neno ulipende. Usipolipenda bado wewe hujawa Muislamu. Lazima uwe na mapenzi nao, mahaba yanayokanusha chuki. Walinqiyadu, na kulifuata, almunafi, kuna kukanusha, litarki, kuliacha, kubali kulifuata. Kinyume cha kufuata ni kuacha kufuata. Kwa hiyo ukubali kulifuata, yani nalifuata vipi? Yale maelezo yaliyokuwa katika ile kalimatu tauhidi lazima yote niyafuate. Si unaambiwa la ilaha illa Allah, hakuna Mungu isipokuwa Allah, si ndivyo? Kwa hiyo mimi lazima nikubali haya yaliyoelezwa humu, hakuna Mungu. Kama nitaamua kutamka tu, lakini bado nina kijimungu huku na kijimzuka sijui nini naabudu, bado hiyo kalimatu tauhidi haijakufaa. Walinqiyadu, na kulifuata, almunafi, kuna kukanusha, litarki, kuwa huwezi kufanya nini, ukaliacha hili neno. Jamani, haya maneno yanaeleweka? Yeah. Walqabulu, sharti nyingine, walqabulu, kulikubali. Lazima kalimatu tauhidi ulikubali. Ulikubali kivipi? Almunafi, tena kukubali kwenyewe ni kule ambako kuna kanusha liraddi, kuwa hutolirejesha baadaye, hutokuja kulipinga, ulikubali moja kwa moja, yani uamini kuwa haya, hizi habari zilizokuja hapa zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukubali maelekezo ambayo yamekuja ndani yake.
Hilo ni sharti la ngapi? La saba. Na kutubu nyingi za aqida wanapoeleza hizi shuruti wanataja kuwa ni saba, lakini wakuongeza ngapi? Ya nane. Ndio hii hapa chini. Walkufru, sharti la nane ili mtu shahada yake ikubalike, walkufru, avikufuru bima yu'badu, vile vinavyoabudiwa, min dunillahi, kinyume na Allah, avikanushe. Unajua kila kabila linakuwa na mila zake, si ndivyo? Sisi huko tunaamini sijui kuna mizimu, sijui kuna mapango. Kule Pangani zamani ilikuwa kuna mzimu unaitwa mzimu wa Kibibi. Mmoja katika mashehe waliokwenda kufanya dawa mpaka ule mzimu ukavunjwa alikuwa ni mmoja katika mashehe zetu hapa, Shekhe Juma. Muulizeni atawaeleza mzimu wa Kibibi uko hapo Pangani. Lakini tusiende mbali, humu Miperani si watu wanapita pita huko, wewe fuatilia utaona maajabu. Kuna watu wanaenda kuzungumza na miti kule, mapango watu wazungumza nayo. Sasa mtu anapoingia kwenye Uislamu akiamua kusilimu, vile alivyokuwa anaviabudu kinyume na Allah lazima avikufuru, kwa hivi havistahiki kuabudiwa. Si atamke tu la ilaha illallah, lakini bado na mapango, bado kuna mizimu, kuna mizuka, kuna nini, bado shahada haipo. Lazima uvikufuru kwamba hivi havifai wala haviwezi kunisaidia chochote. Ndio maana al-kufuru bima yu'badu, vile vyenye kuabudiwa, min dunillah. Waqad jumi'at fil baitaini al-atiyaini. Sheikh asema hizi shuruti zote ambazo tumezitaja hapa, waqad jumi'at, hakika zimekusanywa, zimekusanywa. Fili hii imekuja ala mabnuli almajhul. Waqad jumi'at, hakika zimekusanywa. Nini hizo? Hizo shuruti. Fil baitaini alatiyaini, katika beti mbili zifuatazo, kama wanavyosema ma nudhima ilmun illa wal maqsudu min nadhimihi taysiru hifdhihi. Elimu yoyote ambayo ilipangiliwa katika njia ya mashairi, lengo kubwa ni kufanya wepesi katika kuhifadhi. Sharti hapa, maelezo ni mengi hapa, kuanzia huku mwanzo alilmu almunafi lijahli mpaka huku mwisho, maelezo ni mengi, lakini wanaochuoni wakakusanya beti fupi kidogo ambazo zimekusanya zile shuruti zote nane. Beti lenyewe linasema, au shairi lenyewe lasema, ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha wazida thaminuha alkufranu minka bima siwa alilahi min alashiyai qad uliha. Beti mbili hizo. Ilmun, sharti ya ngapi hiyo? Ya kwanza, mtu awe na ilmu. Yaqinun, awe na nini? Na yaqini. Wa ikhlasun, nini? Ikhlas. Kisha sema wasidquka, na nini? Na ukweli wako. Yani ili shahada yako ikubalike, kwanza ni ilmu, yaqini, ikhlasi, lakini pia na nini? Na ukweli wako, sidquka. Lakini si ukweli wako tu, akaweka maa mahabbatin, pamoja na nini? Na kulipenda. Sharti la ngapi hilo? Shekhe, sharti la ngapi hilo? La tano. Una hakika? Ma mahabbatin, pamoja na kulipenda, wanqiyadin, na kulifuata, walqabuli laha, na kulikubali. Hiyo ha inarudi kwenye nini? Kwa hiyo ashahada.
Sharti ngapi hizo? Sharti saba. Umeelewana? Sharti ngapi? Sharti saba. Kwa hiyo mshairi atuambia katika shuruti za la ilaha illa Allah ni ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha. Hizo ni sharti saba za kalimatu tauhid. Kisha mshairi akasema wazida thaminuha, na ikazidishwa sharti ya ngapi? Sharti ya nani? Wazida thaminuha, na ikazidishwa sharti ya ngapi? Ya nane. Alkufranu minka, alkufranu minka, lazima wewe ufanye nini? Uvikufuru. Alkufranu minka, wewe uvikufuru. Si tumesoma hapo juu, walkufru bima yu'badu min dunillah. Ndio shaka hapa asema ikazidishwa sharti ya nane ambayo ni alkufranu minka, ni wewe kuvikufuru bima vile ambavyo siwal ilahi, visivyokuwa nani? Visivyokuwa Allah. Min alashiyai, katika vitu mbalimbali, kad uliha, vilivyofanywa kuwa ni miungu. Min alashiya, katika vitu kad uliha, vilivyofanywa kuwa nini? Ni miungu. Lazima uvikanushe na uvikufuru. Haya mashairi hifdhan yakahifadhiwe, hii inakuwa ni rahisi, inakuwa ni rahisi. Hata wanachuoni wameandika vitabu kwa njia ya mashairi kwa sababu kufanya taisiri, kufanya wepesi katika kuhifadhi. Kwa hiyo hapo tumeona kuwa hizo ndio shuruti za la ilaha illa Allah. Kwa hiyo sharti ili mtu awe Muislamu si kutamka tu shahada ashhadu an la ilaha illa Allah peke yake ikawa kwamba ndio amekuwa Muislamu, bado au hiyo peke yake tu mpaka asemeje? Yaani leo mtu akisema ashhadu an la ilaha illa Allah amekuwa Muislamu, bali wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa hiyo hapa tushaona shuruti za la ilaha illallah. Sheikh asema ma bayani shahadati anna Muhammadan rasulullah, pamoja na kubainisha shahada za kuwa Muhammad ni mjumbe wa nani? Wa Allah. Kwa darasa hii imeeleza shuruti za nini? Za la ilaha illa Allah. Kinachofuatia ni kueleza, ni kubainisha shahada ya nani? Ya anna Muhammadan Rasulullah. Lakini hapa Sheikh hakuieleza hapo. Inawezekana kama vile watu wa akida wanaposema kuna vitu viwili vinapokusanyika, kikitajwa kimoja basi cha pili kipo. Nikisema wewe ni Muislamu, nikisema wewe ni Muislamu, hapo yawezekana wewe sio ni Muislamu lakini sio nani? Sio muumini. Lakini nikisema wewe ni muumini, Uislamu upo. Nikisema wewe ni muhsin, Uislamu upo na imani ipo. Kwa hiyo kuna muda kuna neno likitajwa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaambatana. Ashhadu an la ilaha illa Allah haishi peke yake, lazima na ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hiyo baada ya kutaja hizi shuruti nane, Sheikh asema pamoja na kubainisha shahada ya anna Muhammadan Rasulullah, yani maana yake mtu anapotamka shahada ya an la ilaha illallah, lakini pia anatakiwa kujua shahada ya nani? Ya anna Muhammadan Rasulullah. Haitoshi kujua shahada ya an la ilaha illallah peke yake, pamoja na kubainisha na kutambua shahada ya anna Muhammadan Rasulullah, pia mtu hiyo anatakiwa aitambue.
Mafumu? Umeeleweka? Sasa kifungu kinachofuata amesema ni muktadhaha. Tukisema muktadhaha ni yale ili mtu shahada yake sasa ndio kashatamka shahada. Kuna vitu vinaambatana na shahada. Kuna vitu vinaambatana na shahada, ndio vinaitwa muktadhaha, vyenye kuambatana na nini? Na shahada. Zile shuruti ni kuwa ili mtu shahada yake ikubalike lazima zile shuruti azitimize. Sasa akishatimiza zile shuruti na ameshatamka shahada yake, bado kuna vitu vinaambatana na nini? Na shahada. Ndio hivi vinavyofuata. Kwanza, jambo la kwanza, tasdiquhu fima akhbara, kusadikisha yale ambayo ameyatolea habari. Na nimesema kuwa shahada ya la ilaha illa Allah inaambatana na shahada ya nani? Ya anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hiyo ili shahada ya la ilaha illa Allah na anna Muhammadan Rasulullah zikubalike, kitu cha kwanza ni kusadikisha yale ambayo kwamba mtume ameyatolea nini? Habari. Shahada yako ili ikubalike, shahada yako ili ikubalike, lazima usadikishe yale ambayo mtume kayatolea nini? Habari. Mtume kasema kuna alama za kiyama, kuna mambo yatakayotokea, usadikishe kwamba ni kweli. Wa ta'atuhu fima amara, lakini pia kumtii katika yale aloamrisha. Wajtinabu, na kujiepusha maana yale ambayo naha anhu, ameyakataza, wazajara na kuyakemea. Wa alla yu'bada Allahu, na asiabudiwe Allah illa bima shar'a Allahu, isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekiwekea nini? Sheria.
Hii naha umesema maana yake nini?
Ipi?
Wajitinabu maanaha anhu,
Anhu, kujiepusha maana yale ambayo naha anhu, aliyoyakataza, wazajara, na akayakemea. Wa alla yu'bada Allah, na wala asiabudiwe Allah,
Hapo wazaja
na kuyakemea yale ambayo mtume ameyakemea, msifanye hiki, msifanye hiki, msifanye hiki, lazima ujiepushe nayo. Ndio shahada yako tutasema kwamba kweli wewe umetamka shahada kiukweli, lakini umetamka shahada lakini bado wewe humsadikishi mtume aliyoyaeleza, bado huna uhakika nayo, toa yako bado ni ndogo, wewe shahada yako ina matatizo kidogo, inakuwa wanasema ikhtalat almizan, ile mizani yako kidogo inayumba. Wala yu'bada Allah, na wala asiabudiwe Allah illa bima shar'a Allah, ila kile ambacho amekiwekea sheria Allah wa rasuluhu, na nani? Na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo tunapogombana na ndugu zetu wa bidaa, kuwa sisi hatuwezi kumwabudu Allah kwa kitu ambacho hajakiwekea nini na mtume wake, hata aje nani kutoka wapi. Na maneno haya tunayasema pahala popote, yani hatuwezi tukafanya ibada ambayo mtume Allah na mtume wake hawajaifundisha. Yani wewe uwe ni mtambuzi zaidi kuliko mtume, ha? Yani unamzidi maarifa mtume. Allah anasema qul a antum a'lamu amillahu, yani nyinyi mnajua zaidi kuliko Allah. Hii haikubaliki bwana, haikubaliki. Kwa hiyo asiabudiwe Allah isipokuwa kwa kile ambacho amekiwekea sheria. Thumma yubayinu litalibi, kisha atabainisha kwa mwanafunzi. Nani huyo?
Mfundisha.
Mfundishaji, maana mwalimu. Atabainisha kwa twalibu, kwa mwanafunzi
Yule ambaye kwamba umemtamkisha shahada
ambao umetamkisha kama ala kulli hali ima ametamka, yani
au amekuja umfundishe
kama hivi. Hapo kuna aliyetamka shahada hapa?
hapo.
Nikiuliza hivi nina maana, kwa maana kuna watu walijitokeza wanaitwa Wanaitwa takfiri wale. Ilikuwa wao wanakuambia, yani wanapokutana na wewe wanakuambia utamke shahada upya, utamke shahada upya. Dalili wanasema Allah alimwambia Ibrahimu, idh qala lahu rabbuhu aslim. Allah alimwambia Ibrahimu silimu, qala aslamtu. Ibrahimu akasema nimesilimu na mimi. Kuna jamaa mmoja alisilimisha shule nzima, kienda kijiji gani huko, kafanya dawa shule nzima kaisilimisha upya, atokea mali Imam Shafi. Baadaye akaitwa kwamba hizi fikra sizo. Basi mwenyewe akaja anajiamini kwa sababu anaamini yuko na hoja. Akaja mpaka pale Imam Shafi. Alipofika akamwambia leta hoja zako. Akaleta hoja, akaleta hoja, akasimamisha hoja. Ni aya ndani ya Qur'ani zipo. Kwenye Qur'ani tumesoma Mtume anasema wa ana awwalu, mimi ndio wa kwanza katika, yani mimi ndio wa kwanza katika Uislamu, yani mimi ndio wa kwanza kusilimu katika Uislamu. Kwa hiyo anasema hata Mtume alisilimu, si kwa maana labda alizaliwa tu akaendelea na Uislamu wake ule ule wa kuzaliwa. Lakini wanafunzi ambao kabla ya mashekhe, wanafunzi wenyewe wakawa baadhi ya hoja wanamjibu, na hoja zote alijibiwa, lakini mwisho akasema mimi nitaendelea kubakia na kile ninachokiamini. Lakini uzuri ni kuwa alikuwa anamkubali sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ndio akaelezwa kwamba nenda, kuna sehemu fulani kafungue, utakuta maelezo mengi ya Sheikhul Islam akieleza masala haya takfiri. Kweli akafanya bahthi ile na mwisho akarudi tena katika sunna. Kwa hiyo takfiri hizi zipo, mtu asije akatoka hapa na itikadi akawa ameenda kwao tena anamwambia mama yake asilimu, tamka shahada mama, kwa sababu yote ni makafiri. Hapana. Mtume anasema ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu, ndio asili iko hivyo. Kwa hiyo haina haja tunakutamka shahada. Kwa hiyo Sheikh hapa asema thumma yubayyinu litalibi, kisha atabainisha kwa mwanafunzi baqiyata arkani lislami alkhamsa, zilizobakia katika nguzo za Uislamu ambazo ni nguzo ngapi? Nguzo tano. Nguzo ya kwanza tumesema ni shahada, Sheikh ameshaieleza hapa. Zilizobakia Sheikh asema utaeleza wewe mwalimu, sababu kitabu chetu ni mujaza, kimefupishwa. Wahia, na nguzo hizo ni as-salatu waz-zakatu wa saumu Ramadhan wa hajju al-baiti al-harami liman istataa ilayhi, kwa yule aliyeweza kwake sabila, alipata njia, uwezo wa kwenda kufanya ibada hiyo, basi aende. Kwa mimi kuna haja nibainishe
Ila nakuomba urudie hapa, wa alla yu'bada Allahu illa bima sharaa.
Wala asiabudiwe Allah isipokuwa kwa kile ambacho shar'a Allah amekiwekea sheria Allah wa rasulu na mtume wake. Tumalizie darasa hii ya tatu. Ad-darsu thalith, arkanul iman, nguzo za imani. Arkanul imani, nguzo za imani. Wa hiya sittatun, nazo ni sita. An tu'mina billahi, ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini nini? Mitume yake, wa bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Wa tu'mina bil qadari, na kuamini nini? Qadari, khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na nini? Na shari zake. Shari zake nani? Hapana, shari katika qadari, si kwa Allah. Allah siku zote kwake haiegemezwi shari. Tumeona?
Usije siku ukasema hii shari hii inatoka kwa Allah. Si tunaelewana? Yaani linapokufika jambo zuri wanasema mashallah, Allah bwana kaniletea neema. Na jambo baya
Mkosi.
mkosi. Sasa usiegemeze kwa Allah. Yaani shari ni kwako, sio kwake. Mbele ya Allah kila kitu ni kizuri. Unaona? Ndio maana kuna dua katika kunuti tunasema washarru laisa ilaika, na shari haiegemezwi kwako. Yani tuamini kadari khairihi, ile kadari ambayo tumeona ni ya kheri, wa sharrihi, na ile kadari ambayo tumeona ni ya nini? Ni ya shari. Usiseme khairihi kwa maana hei karudi kwa Allah. Kuamini kadari za kheri za Allah na shari zake Allah. Kuamini kadari kheri zake kadari na shari zake. Sasa zitakuwa ni kheri kwako na zitakuwa ni shari, ila sio kwa Allah.
Kwa sababu wewe ndio unazitafsiri kwamba hii kwangu hii kheri na hii kwangu ni shari.
Lakini kwa Allah kila kitu ni kheri. Kwa Allah hakuna baya. Unaona? Hata Waswahili tunasemaga jamaa hana baya bwana. Tunasemaga hivyo.
Kazi ya Allah haina makosa.
Naam?
Kazi ya Allah haina makosa.
Kazi ya Allah haina makosa, haina makosa kabisa. Tunasema hivyo. Kwa hiyo tuendelee kuamini hivyo hivyo kwa Allah, wa sharru laisa ilaika, shari haiegemezwi kwako. Ukisoma katika suratul Jini, majini walisemaje?
Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Achilia mbali, kuna sehemu anasema am arada bihim rabbuhum rashada, au amewatakia Mola wao nini? Mwongozo. Am arada bihim rabbuhum rashada, au hawa binadamu Mola wao amewatakia nini? Kisha majini wakasema wa anna la nadri, sisi hatujui, asharrun urida, shari iliyokusudiwa. Hawakusema wa anna la nadri asharrun arada, wasema urida, kwa maana Allah siku zote haegemezewi nini? Shari.
Maana yake walikuwa wanayakini hiyo kwamba haegemezei shari, walikuwa wanayakini hiyo.
Kwamba wanayakini hiyo majini. Hapo majini walikuwa wametuzidi. Majini hapo walikuwa wametuzidi. Hapo majini walijua kabisa kwamba Allah haegemezewi nini? Shari. Wakasema anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum. Arada ya hapa rabbu ndio faili wake. Kule wakasema urida sio arada. Tumeelewana? Yani pale kuna katika ufafanuzi wake wanaochuoni wanaeleza kwamba shari haiegemezwi kwa nani? Kwa nini kule wamesema urida, hapo hapo akasema arada? Arada bihim rabbuhum rashada. Rashada si mwongozo, rashada ni jambo zuri. Kwa hiyo arada ni kitendo, arada bihim rabbuhum, rabbu si ndio faili aliyetaka, rashada si ndio mafuuli. Lakini kule imekujaje? Urida biman fil ardhi, imekusudiwa kwa waliokuwa katika ardhi. Kwa maana pale shari haikuegemezwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapofasiri bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, zote zatoka kwa Allah. Yani zote maana yake mbele ya Allah ni khairi, lakini kwetu sisi ndio tunafasiri kwamba ni shari na nini na khairi. Si tumeelewana? Lakini zote kadari zote zinatoka kwa nani? Kwa Allah. Kile tunachokiona kuwa ni kibaya chatoka kwa nani? Na kile ambacho tunakiona ni kizuri pia chatoka kwa nani? Lakini hatumwegemezei. Yani sisi ndio tunaona hivyo, kwa hiki ni kibaya, hiki ni, lakini mbele ya Allah vyote ni nini? Ni vizuri. Pamoja. Kwa hiyo usije mtu pahala ukamwegemezea Allah shari na kuwa katika akida ni kosa. Tutawakafu hapo, tutakuja kuanzia kesho hapo katika naam,
Imamu, samahani, mimi naomba urudi hapa kwenye shairi kidogo, sikuelewa vizuri.
kwenye shairi aliposema
Kuanzia hapa ilmun, yaani urudie.
Mpaka Jumanne inshallah. Aliposema ilmun yaqinu, elimu na yaqini na ikhlas wa sidqu kama, na ukweli wako, ma mahabbatin, pamoja na nini, na kulipenda, wanqiyadi, na nini, kulifuata, walqabuli laha, na kulikubali. Masharti mangapi hayo? Masharti 8, 7. Kisha asema wazida thaminuha, ikazidishwa sharti ya ngapi? Ya 8. Alkufranu minka, wewe kufanyaje? Wewe kuvikufuru, bima, vile ambavyo si wal ilahi, visivyokuwa nani? Allah, uvikufuru. Min al ashiya, katika vitu kad uliha, ambavyo vimefanywa kwa nini?